Na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Akizungumza mara baada ya kula kiapo, mwenyekiti wa BAWACHA ambaye pia ni mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Halima Mdee amesema uwepo wao bungeni ni kwa mujibu wa katiba na sheria zinavyoelekeza na si hisani, hivyo wapo tayari kuwatumikia wananchi waliowachagua.
Ndio sisi tumepata nafasi hii ya kukiwakilisha chama chetu ambacho kwa mujibu wa matakwa ya sheria za nchi kimekidhi kigezo cha kupata viti maalum. Kwa viti hivi sio hisani, ila ni sehemu ndogo ya ushindi mkubwa ambao chama chetu kilipata. Ni kuhakikishia Mheshimiwa Spika, na mimi unanifahamu vizuri, tumefanya kazi wote kwa kipindi cha miaka zaidi ya 10. Tutafanya kazi kwa uaminifu kama kambi rasmi ya upinzani bungeni na kwa uadilifu mkubwa kwa viwango vile vile ambavyo tumekuwa tukivifanya.
Mara baada ya zoezi hilo, Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Ndugai alisema zoezi hilo limefanyika kwa mujibu wa marekebisho ya sheria ya Bunge la 11 ambayo inaelekeza mbunge mara baada ya kupatikana anatakiwa aape ili aende kuwatumikia wananchi kwa haraka.
Waende kuwatumikia Watanzania. Mimi kama spika nawaahidi kuwapa kila aina ya ushirikiano. Najua kambi yenu itakuwa ni ya wabunge wachache. Wajibu mmojawapo wa spika ni kuwalinda wale walio wachache. Nitajitahidi sana kuwalinda, nitajitahidi kuwapa haki, nitajitahidi kuhakikisha kwamba mnatekeleza majukumu yenu kikamilifu katika kuwatetea Watanzania, kuwasemea Watanzania na kufanya kila lile ambalo linawapasa katika kazi za kibunge ili muweze kufanikisha jukumu hili la kikatiba ambalo sasa limeangukia mikononi mwenu.
Wabunge hao 19 ambao watano ni wapya wamekabidhiwa vifaa na vitendea kazi kwa kuwa tayari wanatambulika na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wametakiwa kuanza kazi zao za kuwatumikia wananchi mara moja.
Baraka za chama, mmepata baraka za chama.
Nadhani wote tunajua taratibu za viti maalum mpaka kuweza kufika wabunge kuteuliwa. Kuna utaratibu ambao unaendelea ndani ya chama kupitia wings mbalimbali na baadaye chama kinabariki majina yanaenda kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa binafsi ni taarifa kwamba nimeteuliwa na ndio maana nimefika hapa kuja kuapa. Kwa uchache wetu ambao tumekuja hapa, nipende tu kuambia Watanzania kwamba wategemee tu makubwa kutoka kwetu, kwamba tuko 19. Tunajua wote yaliyojiri kwenye uchaguzi mkuu ulioisha. Hadi tukapata hichi kidogo katika ushindi wetu mkubwa tuliokuwa nao. Kwa hiyo ni fursa pekee ambayo tuko hapa kwa sababu ya chama. Kwa hiyo kikiona kwamba kuna mwingine anafaa zaidi ya Esther Matiko, niko tayari. Na nadhani leo jukumu kubwa ni kuapa na tumetimiza hilo. Yanayojiri mengine yote yataweza kuzungumzwa kwa wakati mwafaka. Katika neno letu la shukrani tumesema dhahiri kabisa kwamba tunakishukuru Chama cha Demokrasia na Maendeleo na Chadema kututeua sisi watu 19 kukiwakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuwasemea Watanzania na chama chetu pekee. Sasa mengine kama yalijiri yakaenda yakarudi, tutazungumza kwa wakati mwafaka.
Nikiripoti kutoka viwanja vya Bunge mjini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV saa 1.